Yangu naitwa Alfani Yusuf Kitola.
Ndiyo. Umekuja kushuhudia ni nini hasa Mungu amefanya kwako?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na mgongo pamoja na kiuno, lakini baada ya kupitia yale maombi hapa, hiyo hali imekata, sioni tena.
Umesumbuliwa na matatizo haya kwa kipindi gani?
Yalikuwa yananisumbua kidogo kidogo, hasa kwa muda mrefu. Kipindi kingine nasema kwa ajili ya kazi zetu za kilimo, lakini leo naona kama ni kazi ya kilimo, ghafla tu ile hali imekata, yaani manake sioni hata yale maumivu bila kutumia dawa.
Kwa hiyo siku zote wewe unaishi kwa dawa za maumivu,
Nilikuwa natumia dawa za maumivu.
na toka umefika hapa hakuna dawa
Sikupokea dawa, yaani ni neno tu ambalo lilinisaidia.
na umekuwa mzima.
Nimepona kabisa.
Nini ambacho ulikuwa hauwezi au ulikuwa unafanya kwa shida?
Yaani ina maana hata kwenye kuinama hivi, hata nilipofika hapa sehemu hizi zilikuwa zinanisumbua sana kwenye mti wa mgongo.
Hata kuinama ilikuwa ni tatizo.
Ilikuwa inanisumbua mara kwa mara.
Hebu inama tukuone, sisi tukuone. Huyo hapo, inama, inama tu usinyanyuke. Huyo hapo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa sekunde hizi ameinama hapo, lakini baada ya kuinama hapo atainuka, atatuambia umeinuka sasa. Ehe. Nini kimetokea hapo?
Sioni maumivu.
Alikuja hapo akiwa na matatizo, anasema kuinama kwake ni shida na alikuwa anasikia maumivu. Ametuambia alikuwa hawezi kuishi bila dawa za maumivu, lakini yuko hapa toka amefika, baba amemfanyia huduma, baba nabii, na yuko huru kabisa, hasikii maumivu. Unawaambia nini watu wenye matatizo?
Pia watu ambao yoyote ambao anajisikia hawezi kufika kwenye huduma hii ya Sauti ya Uponyaji, hawezi kupata huduma. Yaani anaweza kupona kabisa, aje kwa imani.
Amina. Mungu akubariki sana.